Vipi? Mr. Membe, umefuata nini nyumbani kwangu? Hebu niambie.
Ninde, salamu ndo kitu pekee katika kwenye maisha. Kujuliana hali ni kitu cha kwanza kabisa, afu mengine ndo yanafuata.
Sio salamu, salamu haina umuhimu. Nimekuuliza umefuata nini kwangu? Wewe si ndio unataka kunipiga pale? Si wewe, Mr. Membe? Please. Hebu nieleze nini ambacho umefuata. Uwezi basi naomba urudi.
Najua nilikukosea sana. Nilikukosea. Naomba unisamehe.
Mr. Membe, mimi sikufikiria kabisa kama utakuwa mtu wa design hiyo. Kabisa. Sikuelewi.
Ninde, najua kweli nilikosea sana. Kilichokuwa kinanisumbua kichwani, mke wangu. Mke wangu nimemkumbuka sana. Kwa hiyo ilipofika hatua sasa, yani na wewe ukaja kunianza kunicheka, mimi mwenyewe nilikuwa na stress nyingi kichwani.
Mr. Membe, mimi labda nikwambie kitu kimoja. Jambo la kwanza wacha nikwambie umenibu sana. Wewe ni rafiki yangu wa miaka mingi. Lakini kiukweli sikufichi, niliumia sana pale. Wewe sio kunifanyia vile. Na imekuwa kama bahati. Maana hapa ndio nilikuwa nafunga hapa mlango ili niweze kuondoka. Na sidhani kama mimi na wewe tungeonana.
Na niseme nashukuru sana brother. Na wewe ndo rafiki yangu kipenzi. Lakini kingine kilichonileta kikuu, naomba unisaidie kunipatia mawazo zaidi kuhusu mke wangu. Nahitaji nirudiane naye. Nimeshagundua umuhimu wa kukaa na mke. Najua kuwa nilimkosea pakubwa sana. Nilimkosea sana. Usicheke mimi.
Sio nacheka kwa kejeli, hapana, ila nacheka kwa furaha baada ya kusikia kwamba umegundua kwamba maisha sasa mwanamke ni kitu muhimu sana ndani ya nyumba. Ni vizuri sana. Na mimi nikwambie labda kitu kimoja, nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Kwa kuwa mwenyewe umetambua makosa yako, mimi ushauri wangu, jambo la kwanza, urudie mkeo. Na nikuahidi jambo moja, nipo tayari kukupa support kubwa kuhakikisha mkeo anarudi nyumbani.
Asante sana.
Basi wala usijali rafiki yangu. Lakini siku ile ukitaka unipiga pale.
Mawazo mengi, mawazo mengi brother.
Basi hamna shida ndugu yangu. Na bahati nzuri kwa sababu hapa ndo nilikuwa najiandaa, hapa nilikuwa nafunga niondoke, na sidhani kama tungeonana mimi na wewe karibuni. Kwa hiyo wala hamna shida, basi ngoja tuondoke hapa, nadhani hapa nimeshafunga, basi ngoja tuondoke hapa.
Basi tuendelee. Yaani sometimes unaweza ukaamka uko vizuri kabisa. Sometimes yaani kichwa kinauma. Ndio kilichonifanya mimi.